Waebrania 6 tuanzie 9.
Tasoma Waebrania 6:9. Lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo, katika habari zenu tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata asisahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu, na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi za imani na uvumilivu. Kwa maana wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno ni kiapo kwa kuyathibitisha. Katika neno hilo, Mungu akitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasiyoweza kubadilika, alitia kiapo katikati, ili kwa vitu viwili visivyoweza kubadilika, ambavyo katika hivyo Mungu hawezi kusema uongo, tupate faraja iliyo imara, sisi tuliomkimbilia kuyashika matumaini yale yawekwayo mbele yetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni maiki gani na kelele izime kama na kelele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno hili ni fupi, ni kwa sababu tuna changisho mbele baada ya hii. Haleluya.
Amen.
So hapa tunapata ya kwamba katika Waebrania tunapata Paulo alienda huko na akawa anawathibitishia vile Mungu wetu hana udhalimu. Haleluya.
Amen.
Yeye ni mwaminifu, anapoapa kitu kukutenda atakutenda. Na tumepewa mfano ya kwamba Abrahamu wakati yeye alikuwa katika ujana wake mpaka akafika uzeeni alikuwa hana mtoto. Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu alikuwa hana mtoto, yeye alimwamini Mungu tu ya kwamba kama ni watoto Mungu ni zaidi, na akangojea kwa ile imani, licha ya kwamba alifika mahali mkewe akamkosesha, lakini Ibrahim alikuwa anajua Mungu wetu anaposema hutenda. Haleluya.
Amen.
Abraham akangoja mpaka Mungu akambadilisha jina akaitwa Ibrahimu kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna uwezekano mamii ama ndugu yangu ukaitwa mwaminifu kwa sababu ya kungoja hii imani ya Bwana ikatimie kwako. Haleluya.
Amen.
Kuna uwezekano wewe katika moyo wako ukawa tu mwaminifu kwa Mungu wako mpaka akakutenda jambo. Haleluya.
Amen.
Kuna jina Mungu anataka kubadilisha kutoka kwako kwa sababu ya kuvumilia kwako, lakini kama hautaweza kuvumilia, hili jina haliwezi likabadilika. Haleluya. Utakuwa tu unaitwa vile ulivyo, lakini kuna baraka ambayo Mungu anataka kuleta ya kubadilisha maisha yako, ya kubadilisha tabia yako, ya kubadilisha watu waanze kuona ya kwamba wewe ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo Ibrahim Alikuwa yeye anajua ya kwamba huyu Mungu siku moja atatenda. Nashangaa sana sisi watu washirika wa sahihi tunayookoka sahihi, tunajua ya kwamba huyu Mungu wetu wakati tunapoendelea kumuomba na kumngoja, tunaona ya kwamba huyu Mungu tunaona amekawia. Haleluya. Ile imani ya wana wa Israeli walipoona Musa amekaa katika mlima siku nyingi, wakaona huenda alikufa yuko, huenda alibadilisha maono tuliyokuwa nayo ya kusafiri. Kwa hivyo wacha sasa tujitafutie Mungu mwingine. Haleluya. Watu hawa wakatengeneza, walikuwa wana vipuli kwa masikio, wana vipuli kila mahali, kwenye shingo wana zinaitwa sijui shanga ama nini, necklace kwa Kiswahili, shanga, si ndio? Walikuwa nazo nyingi. So kwa sababu hiyo nchi imejaa dhahabu, lakini inabidi uiondoke kwa sababu Bwana anakupa ahadi. Walitoka na hizo vitu kwa shingo, kwa masikio, kwa mikono, lakini walipofika njiani wakaona Musa kama amepotea, wakajiundia Mungu wao ambaye wataendelea kumwabudu, ambao wataendelea kumuinamia. Wakaunda ndama kubwa, wakasema sasa huyu ndiye atakayekuwa Mungu wetu. Angalia uone watu hawa, na Mungu amewafanyia maajabu mpaka amewafusha mahali ambapo ameona kweli huyu ni Mungu. Haleluya. Na ndio sasa mshirika ako kanisani anaomba Mungu, amemwamini, lakini imani yake bado iko changa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akiomba asubuhi anataka lunch ikuje haraka. Akiomba kitu anataka ikuje haraka. Hana imani, yeye anataka kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hawa watu walikosea Mungu, akajenga hiyo sanamu, wakaanza kuiabudu. Nataka kuambia wewe uliye hapa ya kwamba unapoomba Mungu mngoje. Imani ni kuamini kitu ambacho hauoni. Naamini tu ya kwamba Mungu yuko na atatenda. Hiyo ndiyo imefanya watu wamebadilika. Watu ukimuuliza kitu anasema ya kwamba pastor, kama kuniombea omba tu, lakini nimechoka. Nimechoka. Kama kufunga nimejaribu, Kama ushauri nimeshauriwa lakini sijaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umesahau kuwa umetenda dhambi, wewe umeabudu sanamu, umehamia Mungu mwingine. Huyu Mungu ukasirika na analeta ghadhabu kwako kukuangamiza. Nafikiria kuna muda mwingi nimezungumzia kuhusu ghadhabu ya Mungu, na nikawaambia ya kwamba unapotenda dhambi Mungu huteremsha ghadhabu ikaweze kukupata ili ukumbuke ya kwamba ni yeye. Haleluya.
Amen.
Hawezi ngoja. Mungu hawezi ngoja. Wakati wewe unakosea na hutaki kujutia ukatubu, Mungu huachilia ghadhabu kwako. Haleluya. Mambo yanaharibika mpaka unaanza kusema kweli Mungu hayuko.
Amen.
Haleluya. Lakini Mungu yuko.
Amen.
Anataka kuonyesha vile alikuwa anakubeba. Anataka kuonyesha njia zenye alikuwa anakupeleka nazo na wewe haujui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baadaye watu wanapoanguka lazima waje kutubu, waambie Mungu amekosea, wamrudie Mungu. Haleluya.
Amen.
Ile sanamu ya ng'ombe ilileta shida kwa wana wa Israeli, naye hata Musa aliporudi akaiona, alijuta, aliangusha hata mazuri aliyokuwa anawaletea. Nataka nikwambie kwamba Mungu alikuwa anakuletea mazuri. Alipokuona umekeuka, umeanza mambo yako mengine, umejiumbia Mungu mwingine, baraka zako zilirudi. Hautaziona kwa urahisi mpaka kwa kuungama na kutubu na kulia machozi. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe Umekuwa ya kwamba haujui. Nataka nikushauri ya kwamba unapoona mambo yanaenda vibaya kwako, rudi nyuma. Ulizana na Mungu nini mbaya, omba Mungu akusaidie. Haleluya.
Amen.
Usiongee kama wale mataifa wanavyoongea mbele ya Mungu wako. Maana Mungu huyu anasikia. Ghadhabu yake ni kali sana, ambayo inaweza ikakuumiza, inaweza ikakutesa kwa muda mrefu. Haleluya.
Amen.
Nimeona mtu mzuri akiwa amegeuka akaacha Mungu, Mungu akamrusha, akampepeta, huyu mtu akakosa mpaka nyumba anayelalia ikafungwa, akaanza kulala kwa vibanda, vibanda wakaanza kumfukuza, huyu mtu akaumwa, sasa aenda akae chini ya miti. Haleluya.
Amen.
Hata kama mimi pia nililala chini ya miti, lakini mimi ilikuwa kwa njia zingine, si ati nilikataa Mungu. Nilikuwa ni mgeni huku na yule wa kunikaribisha amenikataa. So nililala chini ya miti karibu wiki moja tu na nikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huyu mtu baadaye akajua ya kwamba alikosea Mungu. Huyu jamani rafiki yangu sayako kwa kanisa moja, kanisa moja iko shauri yako pale. Sijui alitoka Soari ama angali Soari, sijajua. Huyu ndugu alihangaika tukimuona. Akawa analala kwa vibanda. Mara wanamfukuza wanasema ni mwizi, mara wanasema ni mkora, lakini kweli hana namna. Anazunguka akihangaika, lakini alishauriwa tu. Akaambiwa, ndugu, rudi kwa neno la Mungu. Wewe ulikuwa mwimbaji mzuri. Wewe ulikuwa unaomba Mungu vizuri. Rudi tu mahali uliachia. Mwambie Bwana akusaidie. Naye ataingilia pale, atafungua milango. Huyu mtu sasa ni mzuri. Tena juzi nilimuona amefunga tai. Ako sawa. Na nikaona angalia sasa vile Mungu anafanya mambo. Nikakumbuka mambo ya huyo mtu aliyebadilishwa kukula nyasi. Alikuwa anaitwa nani? Ha? Yule mtu aliona ya kwamba yeye anaweza. Maana watu wanamheshimu kiwango kikubwa, anaweza kufanya jambo lolote. Lakini Mungu alikasirika na akamwadhibu. Haleluya.
Amen.
Baadaye alikuwa mtu mzuri. Hakuishi kuwa mnyama. Adhabu ya Mungu ni kali. Nataka kuonya mtu ambaye yuko hapa, unayeona ya kwamba Mungu hayuko, unayeona ya kwamba mateso yako ama kujuta kwako Mungu hakujali, na kuonya mapema, mrudie Mungu wako, usimwache. Haleluya.
Amen.
Maana ukimwacha utapata ghadhabu yake. Haleluya.
Amen.
Endelea. Ulikuwa umesahau.
19.
Rudi 12.
12. Ili msiwe wavivu, bali mkae wafuasi wa hao waziridhio ahadi kwa imani na uvumilivu. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahim ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaambiwa ya kwamba tusiwe wavivu wa kungojea ahadi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Mungu amesema atakubariki, lakini wewe umekuwa mvivu, hata hutaki kungoja. Unaanza kuuliza, yani Mungu atanibariki lini? Mimi ninapoteseka hivi, Mungu atanibariki lini? Mimi nanyeshewa na mvua, Mungu atanibariki lini? Haleluya.
Amen.
Lakini huyu Mungu anasema watu hawa husahau haraka sana. Juzi tulikuwa na mafundisho hapa na mpendwa ambaye anaitwa William, mgeni ambaye alihubiri Jumapili. Tulikuwa naye na akatupa ujumbe ya kwamba unapoangalia kwa kioo, haleluya, Unaangalia ukamaliza, lakini ukiangalia huku kidogo tena utasahau, utarudi kuangalia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndivyo sisi tulivyo. Tumefundishwa vizuri, maana hii Biblia ni kama kioo, unajiangalia ndani kujua makosa, kujua dhambi zako ambazo umefanya, lakini kwa muda kidogo tu unasahau, unaanza kurudia tena dhambi. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo hapa tunaambiwa kwamba tusiwe wavivu, wavivu katika kazi, katika kumngoja, katika kungoja zile ahadi za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ukiwa mvivu umevunja ahadi ambayo Mungu alikuahidia. Wewe hauwezi pata kwa sababu umekuwa mvivu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo sasa tuwe watu wavumilivu. Jambo linapotokea kwako, kuwa mvumilivu. Unapokuwa mvumilivu unampendeza Mungu. Ibrahimu aliweza kuwa mvumilivu. Ibrahimu alivumilia ili akaweze kurithi zile ahadi. Haleluya.
Amen.
Je, wewe unaweza vumilia kweli? Mimi najiuliza, mimi mwenyewe sijafika miaka 90. Haleluya.
Amen.
Na ati wewe una miaka 40, 30, eh? Alafu unasema you are tired with God. Sema nimechoka na huyu Mungu. Huyu Mungu ni kama hayuko. Hata huwa tunaharibu muda tu kwenda kanisani. Mungu hayuko. So hapo ndio na create laana, na Mungu anakuja anakuwa na chuki kwako, anataka kukuadhibu. Haleluya.
Amen.
Yeye amekubariki na kinywa chako Mungu anataka kutumia kwa ajili ya kazi yake. Je, unaweza kutoa mambo kama hayo? Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sio mvivu kama vile mke wa Ayubu. Akamwambia Ayubu, mume wangu, afadhali utukane Mungu ufe kuliko kuteseka kiwango hiki. Imezidi. Ayubu hakusema kitu. Hakumjibu kwa sababu anajua anavumilia, kuna ahadi ya Mungu aliahidi atamponya. Haleluya.
Amen.
Mungu ameahidi anataka kukubariki, anataka kufanya kuwa mrithi, lakini kwa sababu wewe hautaki kuvumilia, ndio maana mambo haya yanajivuta. Haleluya.
Amen.
Tunaambiwa tuvumilie katika kumngoja huyu Bwana. Haleluya.
Amen.
Anasema ya kwamba kama kukuongeza Mungu, yeye atakuongeza tu. Kama anataka kukubariki Mungu, yeye atakubariki tu. Lakini lazima uwe mvumilivu. Haleluya.
Amen.
Lazima uwe mvumilivu. Na jina hili ambalo tunapata kwamba ni ahadi, tunaisoma katika mstari wa 14 na 15. Nasema hivi: ikasema hakika yangu hubariki, kubariki nitakubariki, na kuongeza nitakuongeza. 15. Na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Haleluya.
Amen.
Kuvumilia hata katika ndoa. Wanandoa wanakataa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanakataa, anasema siwezi kuvumilia, na ndio hivyo naenda. Kwa hivyo katika uvumilivu Mungu anakuona. Mungu huyu atajibu ile ahadi aliyosema kwako, hakika nitakubariki, hakika nitakuinua, Hakika nitakufanya uwe mkuu wa wengine. Mungu atakupa. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu wetu si dhalimu aseme uongo. Si kama wewe ambaye leo utasema udhalimu ukijua kesho utatubu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wametumia njia ama lugha mbaya kwa maongezi, wakidhani ya kwamba Mungu hayuko. Siku moja nikasema mwizi angelijua ya kwamba Mungu ako wapi, then hangeiba. Maana Mungu ameijaza dunia hii. So unapoiba wewe, Mungu amekuona. Watu wanapolala, Mungu yuko pale. So hatungekuwa na mwizi, lakini mwizi amejua ya kwamba hakuna Mungu. So sisi nasi ambao tunamjua na tunamtaja kila wakati, tunapoenda kinyume na maagizo yake, inamaanisha tumekaa kama yule mwizi. Haleluya. Anayeiba. Kwa sababu mambo haya yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuambia hekima nyingine ambayo huwa tunafundishwa na inasaidia. Jamaa mmoja alioa mke wake na wakaenda mbali na kwao, wakaenda kuishi huko, waanze maisha yao. Walipoishi, mume akawa na bidii kutafuta ili wapate chakula na maisha yao yaendelee. Na mke naye ikawa yeye anapokaa nyumbani anaona anaboeka sana, anaanza kwenda kwa jirani kukaa huko akichunga masaa ya mume wake ya kukuja. Huwa anajua masaa ni 11 jioni anakuja. Anapata mke amekuja amelala pale kitandani, anasema umefika eh. Kumbe yeye ametoka kwa jirani kutembea. Area zote anamjua majina, lakini mume hajajua kama mke wake anajulikana kule. Siku moja akaja na Mungu. Nataka pia nawe uwe na hiyo imani ya kwamba kuna Mungu aliyejua anaona tatizo lako. Yeye atakuondolea, yeye ataondoa na utasahau na utaanza kuishi maisha ya baraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe unaweza ona ya kwamba Mungu hakuoni. Mungu anakuona. Mahali ambapo wewe unakaa Mungu anajua. Yeye anangoja wale watu ambao wanavumilia. Haleluya. Awabariki. Huyu kijana kama angekuwa mvumilivu, ndoa yake ingeisha na hata angepigana, pengine hata wangeuawa watu wengine. Lakini angalia uone vile Mungu anavyopenda watu kama hawa wanaomngojea, watu wa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni uchungu, lakini yeye alivumilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka ukusii wewe ambaye uliye na shaka, mpatie Yesu Kristo, yeye atakusaidia. Na wewe kaa katika hali ya kuvumilia. Najua ndio unapitia magumu, hata unafika mahali ya kuacha kanisa. Najua ya kwamba unapitia mambo yaliyo magumu mpaka unaanza kupanga program ya kwamba nimeenda kanisani sana, wacha nikae mwezi huu nyumbani, wacha nikae nitofautishe, nione kwenda kanisani na kutokwenda kanisani tofauti yake. Haleluya.
Amen.
Shetani anakuwinda kuharibu. Yeye anataka kuweke mahali ambapo utaona ya kwamba ni mateso. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikuhimize kwamba kaa mvumilivu, msubiri huyu Yesu, hajachelewa kwako. Yeye atatenda jambo.